Okay, sasa stori yetu inafunguka hapa. Kuna huyu jamaa na huyu sister leo walikuwa wanapeana michuzi katika loji fulani. Wameamua sasa kuchukua chumba ambacho kilikuwa kinauzwa 12,000 ili waweze kupeana michuzi kabisa rasmi. Kumbuka huyu jamaa alikuwa ni mtoto wa shehe kabisa, lakini alikuwa hana aibu kabisa, akaendelea kufanya ufuska. Sasa stori ndo inafunguka hapa kabisa rasmi kabisa. Ule ulikuwa ni utangulizi. Sasa huyu alikuwa mpishi kabisa, alikuwa mpishi, alikuwa anapika katika nyumba moja ya kitajiri. Huyu ni mtoto. Sasa anamwambia, sikia nikwambie, huyo mama yako huyo anajiita mama yako wa kambo, huyo mama yako sio mzuri, huyo mama yako sio mzuri, anataka kunipa dili mimi nimuue baba yenu. Sasa wewe unaionaje hiyo? Sasa yule mtoto akasema, mama, mbona mimi sikuelewi hizi, sikuelewi unakizungumza nini eh? Yaani mama yetu sisi afanye kumuua baba, haiwezekani. Hata kama ni mama wa kambo, katulea tukiwa wadogo, toka wadogo, tupo wadogo, tunamheshimu, tunamsalimia kila kukicha. Leo eti amuue baba, haiwezekani. Sasa yule mpishi akamwambia, basi sawa, mimi nakwambia ile ukweli, mimi nakwambia ile ukweli, naomba unielewe, naomba unielewe. Akasema basi sawa, nitalifanyia uchunguzi, nitalifanyia uchunguzi, usijali mama, nitalifanyia uchunguzi hilo swala. Kama kweli anakupaga hizo dili na namna gani, vipi, tutaangalia. Sasa yule madam kabisa aliamua kuongea ukweli, maana alikuwa amechoshwa kabisa na kero za kusumbuliwa kuhusu madili ya kumuua huyu jamaa. Sasa tunarudi kabisa katika hii familia, tunarudi kabisa katika hii familia moja. Kuna huyu mama alikuwa analalamika, mme wangu, mme wangu, yani mpaka saa 4 unalala, wewe ni mwanaume gani wewe unalala mpaka saa 4? Akasema wewe, kitanda ni cha kwangu, nimenunua kitanda mwenyewe, leo unanipangia mpaka muda wa kulala. Akasema lakini sio hivyo, nimepika chai kitambo sana toka saa 2 asubuhi, unakuja kuamka saa 4. Akasema licha ya hivyo, mke wangu, kwani kuna shida gani? Chai umeweka kwenye chupa, sasa kuna shida gani mimi nikiamka nikanywa hiyo chai? Au una wasiwasi na mimi? Kumbe huyu madam kabisa alikuwa na wasiwasi na mmewe, kwa sababu mmewe kila siku anarudi amechoka hoi hai, hawezi kufanya chochote, hata kitandani hawezi kushughulika. Jamaa anaongeza kabisa swaga kila siku, anasema mimi biashara zimenizidi, mambo yamekuwa mengi, nafanya business kibao. Sasa huyu mama kabisa kuelewa, akamwambia mume wangu umebadilika sana, umebadilika. Mwanzo ulikuwa unaamka tu saa 12, saa 1, kazi zingine unanisaidia, lakini sasa hivi hutaki. Sasa jamaa akamuuliza swali moja, sasa wewe, kati ya mimi na wewe nani mwanamke ndani? Nani mwanamke ndani kati ya mimi na wewe? Unaanza kunikoromea koromea asubuhi wewe, nakwambiaje? Sasa jamaa kabisa barabara akaanza kumshambulia kwa maneno kabisa huyu mama, anamwambia ile ukweli, anasema wewe ni mwanamke, kazi zako unazitambua, unatakiwa ujue kazi zako, kila majukumu yako yatambue. Sasa unaanza kuniambia mimi nikusaidie saidieni. Mzee akaendelea kuuchapa usingizi, akaendelea kuuchapa kabisa usingizi, hakujali hata maneno ya mke wake. Sasa stori inaendelea kabisa hapa. Huyu mama ndo huyu hapa anaendelea kumpa madili huyu mpishi, kamuita tena kwa mara nyingine, kamuita kwa mara nyingine, kwa sababu mama anataka achukue mali za ulisi zote. Sasa kamuita ili aweze kumpatia kabisa dili tena kwa mara ya pili, kwa sababu alimpatia dili ya kwanza akashindwa. Sasa huyu mpishi kibonge alipoitwa kabisa na huyu bosi ambaye ni mtoto wa kike, ni tajiri huyu mama, unaona, akawa anasema sasa, wewe sikia, sikia nikwambie, wewe nimekupa dili kibao, lakini unashindwa kufanikisha. Kwa nini? Ugumu unakuwa wapi? Sasa leo nimekuletea kichupa kabisa kidogo kidogo, ambacho yani ukifika pale ni kufungua, unamimina kabisa kwenye chakula, unakuwa umemaliza kila kitu. Akila pale tayari nakuwa nimemteka kiakili, kwa sababu mganga kanipa maelekezo mimi. Unaona? Sasa huyu mpishi akaanza kulalamika, akasema lakini tutaweza? Akasema utaweza wewe, usiweze wewe nani? Umeajiriwa humu ndani kwa sababu kazi ya kupika, kuweka tu ile dawa ushindwe. Sasa anafundishwa kabisa maneno huyu madam. Kiukweli alikuwa amechoka kabisa, amechoka na kero za huyu mama, kila siku anamwagiza agiza, japo ameanza kufanya kazi kitambo, ana miaka kama 2 anafanya kazi katika hii familia, lakini amechoshwa na maagizo ya huyu mama. Huyu mama anampatia sasa kichupa, anamwambia unakiona kichupa hiki, kichupa kina dawa, hakikisha kila chakula unachopika unachomwekea weka na hiyo dawa kidogo, weka na hiyo dawa kidogo, mimi nitakupatia nusu au robo ya mali kidogo, nitakuongezea mshahara. Kama mshahara ni 40,000 basi tutaweka 60,000. Sasa yule mpishi bila kuogopa kabisa, yule mama akaanza kunusa kabisa ile dawa. Kumbe ile dawa hata masharti yake ya mganga haipaswi kunusa. Unaona, inatakiwa tu uifanyie kazi, ufike pale ufanye kazi inayohusika. Sasa huyu mama akasema kabisa, hapa hapa mtego umeenda penyewe. Sasa tunarudi huku kwa kijana, alikuwa ametembelea maeneo ya shamba kabisa kwa mzee kwenye mali za ulisi, ametembelea kabisa, anaangalia wafanyakazi wanapofanya kazi. Sasa kuna binti mmoja alikuja kabisa kuomba kazi katika hili eneo, anasema nisaidie, lakini na mimi nahitaji nipate hata 200, nahitaji nipate 200, hata nikiweza kula hata kongolo baadaye itakuwa vizuri. Kumbuka huyu alikuwa mrembo kabisa, namwambia naweza hizo kazi, nipatie kazi. Yule mrembo akakamata kabisa mafyekeo na panga, akaanza kucharanga charanga, wanasafisha sasa uwanja, wanasafisha uwanja, maeneo kabisa ya huyu jamaa.
Huyu jamaa kumbuka, babake alikuwa ni tajiri sana, kwa hiyo anajaribu kusafisha maeneo kabisa ya mzee. Unaona, sasa huyu madam alijitahidi kabisa, wakafyeka kabisa eneo zima, wakapatiwa kila pesa. Sasa huyu mama tunarudi nyumbani huko, anamuuliza sasa mpishi, wewe mpishi ametoka tu kunyema huyu, katoka kabisa, elewi. Sasa yule mama kabisa, boss lady akamuuliza, wewe mpishi, umeshamaliza kazi yako? Yule mpishi akasema, lakini madam, sasa naona kama jikoni nazungukiwa zungukiwa, sielewi hiyo dawa labda tukaiweke tukiwa wawili, kwa sababu tukiwa tumesimama wawili kwenye chakula hakuna chochote kibaya, hakuna chochote kibaya, kwa sababu yani ikiwa hivyo itakuwa shega sana. Sasa alikuja kuomba ushauri kabisa, ili waende wote wawili wakajaribu kuweka kabisa ile dawa kwenye chakula kwa mara ya kwanza aliyopewa na mganga. Sasa akasema kazi nzuri sana, kama umeweza kujiongeza kuja kuomba ushauri kwangu, kazi nzuri sana. Huyu mama kiukweli alikuwa anamwangalia sana huyu madamu, anasema huyu madamu ana roho ngumu kiasi gani, yani anataka amteke kabisa huyu mzee, amweke kwenye mikono yake. Sasa chakula ndo iki hapo kabisa mezani kabisa. Huyu mama sasa ndo akapatwa na ujasiri, waanze kutia kabisa dawa kwenye chakula. Weka, weka, nakwambia weka hapo, weka, usijali, usiogope. Wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa ukaze moyo, usiwe kama legevu legevu. Sasa yule madam kabisa, baada ya kupewa maelekezo kabisa, huyu mpishi wakawa wamemimina kabisa dawa kiasi kwa ajili ya kumteka kabisa. Yani hapo anapigwa limbwata ambalo halijawahi kupigwa katika hii dunia sasa hivi, unaona. Sasa akawa ameweka kabisa ile dawa, yule mpishi akaongozana na yule mama kutoka nje. Sasa tunarudi time fulani za mchana, mume wake ndo huyo hapa sasa, kaanza kujipatia chakula, haelewi, anajipatia chakula, anasema kitamu sana, kitamu sana hiki chakula, kimepikwa vizuri, kimepikwa na njugu mawe, tamu sana. Sasa yule madamu akaja kabisa kumtembelea mume wake, akasema uko poa, uko poa? Akasema niko shwari, mimi niko vizuri, niko poa, niko good kama good hapo, usijali kabisa mamkali. Sasa kumbe huyu mama kabisa ni mwili tu ni mkubwa, lakini miaka ni michache sana. Mshikaji anaonekana amekomaa, kumbe ni mkubwa kabisa. Unaona, anazidi kujipatia chakula na kunywa na maji, kumbe kawekewa dawa ya limbwata kabisa, yeye hajui, yeye hajui kama amewekewa dawa ya limbwata. Anatafuna taratibu taratibu, anapiga wali maharage, wali njugu mawe, haelewi kabisa. Unaona, najua utakuwa umejifunza kabisa katika histori, umejifunza nini cha kufanya katika familia. Sasa huyu mama kabisa alipomaliza hii kazi, huyu mpishi akamfuata boss lady kule nje, akaenda kumwambia tumemaliza kila kitu, ameshakula huyo, lakini sasa hapo tunasikilizia majibu, maana niliambiwa kila tu kile chakula lazima aanze kuniitaita aniimbeimbe, aniimbeimbe, nataka nimteke kabisa huyu jamaa. Unaona, nimteke kabisa, nimteke mali zake. Kumbe huyu mama alikuwa na lengo baya kabisa, alikuwa na lengo baya kabisa. Basi ngoja tuone episode inayofuata mambo yatakuwaje, mambo yatakuwa mpola mpola ama vipi?